Yes. Hello guys, it's Oman Dangulo Official. Na manze imekuwa long time. Tumekuwa tuking'ang'ana hapa na pale. Kwanza good news and the great news manze ni Masai tulimpata na tunashukuru God sana. Juu tumekuwa kwa vita hapa na pale ya kujaribu kutafuta Masai. Imepita around 5 months kama tuoni Masai, but we thank God manze kwa maombi yenyu tuliweza kufaulu kupata Masai, na although ako hali mbaya, but we thank God ako hai. Yeah, we thank God ako hai. Na wanasemanga day in day out manze, ukiamka upate uko hai ni kushukuru tu Mungu. Hatujui kitu Masai amepitia, hatujui amepitia mangapi, but the great news is that ako hai. Nataka tu kuna pale kwa comment section watu mkisema amen kuhusu Masai, na amen ziko mingi kuhusu Masai manze, it is not easy. Alafu pia manze pale usi mahali penye yako, you can just support, msupportini tu pale hospitalini juu manze amepitia mengi. Ya, nasema amepitia mengi, si rahisi, si rahisi kabisa, si rahisi, si rahisi kabisa. So guys, tuko hapa hivi, as you can see tuko kwa kina Nancy. Acha nirudi kwa the main story. Tuko kwa kina Nancy as you can see. Ya, tumekuja kujaribu kuangalia kusuluhisha maneno yenye iko hapa. Tumejaribu kuja kusuluhisha mambo yenye iko hapa. Tuko na shosho yetu hapa. We have our shosh. Shosh, sijui kama utakumbusha watu jina lako hapa.
Naitwa Mary na jina ingine naitwa Mama Nancy, Shosho Nancy. Na mkikumbuka vizuri ni mimi mimi ndio Shosho Nancy na mimi ndio nilikuwa na tembelewa na hao vijana, na vile walinitembelea wakaleta Nancy, na sasa nikawajulisha, walikuwa wanafikiria Nancy hakuwa anajua mama yao, na vile niliwaambia mama yao ako uhai, mama Nancy ako uhai, nikawaambia mama yake najua pahali yuko. Kwa hivyo leo tumekuja hapa ndio nihakikishie mama Nancy huyu ni mtoto wake, asimkatae tena.
Kabisa.
Kwa hivyo tumepata hayuko, mfanyikazi ndio yuko, lakini tumeambiwa tumsubiri. Kwa hivyo leo ni siku ya kumwambia huyu ni mtoto wake, ajue ukweli na asipende asipende, huyu ni mtoto wake, na tuongee mengi na nimwachie mtoto wake.
Akatae, apende, asipende. Kabisa. Yeah.
Asanteni.
Yeah, so guys, mmesikia vile mami amewambia. Kwa wale mlikuwa mnauliza jina ya shosh, mmesikia. Kuna watu wengi hapo sana walisema ya manzee. Walisema walishukuru sana kwa kukaribisha wajukuu wako.
Okay.
Juu ikuwa rahisi. Ulipata at least vile uliokaribisha hapo, hata ndo akina Nancy walipata nguvu zaidi ya hata ya kukaa. And then another thing mami, mimi ndasema tu pole sana kwa kukuja kuvamiwa home na huyo mzee. It was not our nini, haikuwa haikuwa, hatukuwa tunataka kitu kama ifanyike, but pole sana kwa kufanyika kwa kutokea jambo hilo, juu hatukujua itafanyika, hatujua kama mzee anajua hapo, na pia we mwenyewe ndio ulituambia kwamba mzee anajua mahali unakaa, but hatukujua atakuja kuvamia.
Haikuwa rahisi. Asante. Kunivamia.
Pole sana, niliona tulipigwa mangumi, but sorry sana, pole sana. Huyu mzee hata sijui saa yako wapi. We don't know saa yako wapi.
Hata mimi sijui juu kwa hiyo nyumba alikuwa anajua nilihama.
Si ndio.
Kwa sababu vile sasa mliniachia hao watoto, niliona ataendelea kukuja huko, na uliona hata alitoa vita.
Kweli.
Kwa hivyo ilibidi nihame.
Kweli.
Na ndio sasa naamua nirudishie, nikuje niongee ukweli kwa mama Nancy, ndio achukue mtoto wake, na hata huyu mwingine bado nitampatiana.
Kweli. Okay.
Lakini ni wa msichana wangu, hata yeye nitampatiana kiroho safi, ndio na mimi maisha yangu iwe vizuri.
Kweli. Yes, alafu guys manze, I have a great news about mamake Chelsea. Kumbe mamake Chelsea ni mtoto wake mami. Unajua tulikuwa tunajua kitu kama hiyo.
Ni mtoto wangu.
Mamake Chelsea ni mtoto wake shosh.
Na watu wengi sana walikuwa wanauliza mamake Chelsea alitoka wapi.
Eh.
Kumbe ni mtoto wake Shosh.
Mm.
Na umesikia Shosh ako hapa ku confirm to you people manze.
Mm. Mm.
Pia mamake Chelsea ni mamake real Chelsea.
Mm. Eh.
Sijui kama nimeelewa. Mamake Chelsea ni mamake Chelsea.
Eh. Mm. Mm.
Tuko hapa confirm that ni ukweli mamake Chelsea ni mamake Chelsea.
Mm.
Ama maybe tulichukua ama maybe kuna mama alikuja akajifanya ni yeye.
Mm.
We don't know, but wewe ukimuona utajua mtoto wako, si ndio?
Mm. Mm.
Although umesema huna picha yake.
Sina picha yake.
Huna picha yake kwa sasa, juu alitoka kitambo sana akaacha mtoto.
Mm.
But mimi nataka pia akikuja ujaribu kumuongelesha.
Aliniachia mtoto. Mhm.
Hii mambo ya kuacha watoto, it is not good.
Mm. Ni ukweli.
It is not good kabisa.
Mm.
So Nancy, hebu kujeni hapa hata msalimie Shosh. Dawa jukuu wako mami.
Mm.
Although tulikuwa tumewacha nyuma.
Eh.
But Nancy, you are here again. Kuja ukae karibu na Shosh hapa.
Nimekuja tena. Mm. Asante, karibuni.
Pita tu.
Karibuni sana. Nimekuja tena.
Mm.
Asante, nimefurahia.
Yeah, so Shosh, sijui kama unaweza ambia Nancy anything juu Nancy tulikuwa tunajaribu vile nimemwambia tunarudi huku, alikuwa amekasirika sana juu anasema hataki kuja huku alafu tena kuna na depression, unaona?
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Juu ya kitu ambayo alifanyiwa last time, hakuwa anataka tena ijirudie.
Mhm. Mm.
So sijui kama unaweza mjaribu kumjenga tu polepole, wewe kama shosho yake, jaribu muongeleshe juu nimembembeleza sana Nancy.
Mm. Mm. Mhm.
Nimekubembeleza sana ama nadanganya?
Ah, unaongea ukweli.
Nimekubembeleza sana.
Mm.
Kitu anasema ya kwamba ni kitu alifalia kukanwa, hajai kanwa kwa maisha yake.
Mm.
But aliona mama yake mwenye wanasema ni mama yake alimkana.
Mhm.
So sijui kama unaweza mwambia nini hapo ya kumjaribu tu kumjenga tu.
Okay. Mm. Mm.
Aelewe vile situation iko, aelewe vile maisha iko.
Mm. Mm. Okay, Nancy, kitu naweza kuambia kama shosho yako na nikwambie hiyo ni mambo inaendaga na inakuaga, kwa sababu usibebe mama yako vibaya ama usione alikufanya nini vibaya.
Mm?
Hiyo ni kitu inaendeleaga kulingana na vile mama yako alikuwa ameambiwa, angekuwa na nini ya kufikiria ati uko we uko, kwa sababu si unaona aliambiwa ulikufa na akaambiwa na akaenda hata mazishi yenye hata ajui ni ya nani, na akaambiwa ni yako.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi nimejaribu kumtafuta na nikaongea naye, si munaona tumerudi hapa.
Yeah.
Kwa hivyo kitu ya kwanza mi nitakwambia ni ukubali mama yako vile yako, na hata kama uliona kama alikufanya madharau, ujue leo atakukubali. Kwa hivyo usibebe hiyo mambo ikiwa mzito.
Mm.
Ni unajua mtu ni mtu na mtu hukosa, lakini ile kitu nitakuomba ni ukubali huyu ni mama yako, na mama yako saa hii atakukubali, na saa hii umepata mama yako na utaenda na yeye.
Yeah.
Ni vile tumepata hayuko, lakini akikuja lazima tutakuacha hapa, kwa sababu hapa ndio kwa mama yako, na ujue kutoka leo umepata mama yako, mama yako mzazi, si yule wa kuambiwa ati huyu ni mama, huyu ni mama. Kwa hivyo nataka ujue ukweli, huyo ni mama yako, na yeye nimeweza kumuelezea, amejua ukweli.
Mm.
Kwa hivyo ni vile tumepata hayuko, lakini akikuja nita make sure nimekuacha na mama yako. Utafurahia ama ungetakaje wewe?
Nitafurahi. Nitafurahia tu akiniitikia.
Aha.
Cause mi sija experience ka watoto wengine maisha ya kukaa na mama.
Mhm.
So naeza nikubali, naeza sikia poa.
Okay. Kutoka leo sasa vile umesema hujawahi zoea hivyo. Kwa hivyo utakaa na mama yako na mama yako ni mama yako. Kwa hivyo kama kuna mambo alikutendea si kupenda kwake, ni kulingana na vile alikuwa ameambiwa na guka yako, si ndio?
Eh.
Na sasa guka yako ndio amefanya hiyo kazi yote, na nakwambia kutoka leo huyo ndio mama yako. Kwa hivyo utamsamehe na hautaona kitu kama hiyo ikijirudia tena ya kusema wewe si mtoto wake.
Mm.
Kwa hivyo ujue huyo ndio mtoto wako kabisa. Sawa?
Mm.
Uko na swali?
Hapana.
Okay, nimefurahia. Na wewe mjukuu wangu Kelsey, usijali, nimekulea, nimekaa na wewe miaka mingi, lakini leo mama yako anakuja.
Mm.
Hata kama alifanya makosa kukuacha, Leo na wewe utajua, si ulimjua? Mtaongea na yeye na saa hii sasa hata kuacha. Sasa kwangu mtakuwa mkikuja kunitembelea kama shosho yenyu, si ndio? Lakini sasa kutoka leo nataka kuambia tutaishi tukiwa familia iko na furaha. Familia Nancy amepata mama yake na wewe umepata mama yako, sawa sawa. Na tushukuru hawa vijana kwa sababu ya ile kazi ametufanyia, kazi mzuri, si ndio? Ametufanyia kazi mzuri. Kama si yeye haungejua uko na mama, na kama si yeye hata wewe ungejua. We maisha yako yote tulikuwa tunajua mama yako alikuwa amejua hana mtoto anaitwa Nancy, si ndio?
Kwa najua amekufa.
Lakini leo vile hawa vijana wamefanya hiyo kazi yote, umejulikana mama yako ni nani, sawa? Mumefurahia? Kwa hivyo muwe mkishukuru huyu kijana alifanya kazi gumu, kazi gumu sana, si hata ya kufukuzwa.
Tumefurahia.
Si mliona akifukuzwa na akaongeleshwa vibaya, mkafukuzwa pamoja, lakini leo ni siku ya furaha, sawa? Na hata sikukuu si sasa tutakula tukiwa wazuri. Sawa.
Okay, so guys, kwanza tu guys, nataka tu watu kadhaa hapo waambie tu shosh thanks. Manze shosh amefanya kazi kubwa. Shosh, manze amefanya kazi kubwa. Juu pia haijakuwa kwetu rahisi, vile tu nilikwambia.
Ni kweli.
Amefanya kazi kubwa zaidi. Na Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukulinda siku zote.
Amen. Amen.
Ubarikiwe zaidi, uongezewe miaka mingi.
Amen.
Uweze kulea wajukuu wengi kama kina Nancy na kina Chelsea.
Amen.
Ama je Chelsea? Akuja alee mtoto wako, akuja alee. Unajua soon tuna grow na pia kila mtu atakuwa na kila mtu anakuwa na kila mtu anakuwa na mazao yake.
Ni ukweli, ni ukweli na nitafurahia. Ni ukweli.
So ni kuomba tu Mungu aweze kupatia shosh miaka mingi.
Amen.
Alafu pia guys manze, tunangoja mama Nancy hapa hivi. Shosh, nataka mama Nancy akikuja, tujaribu jaribu tu kumuongelesha. I know maybe kuna kitu hataki mfanyikie. I know maybe umesikia kwamba sijui ametoka na amesema ametoka na mume wake mwenye ako naye hapa. Pengine anafanya hivyo kwa sababu ya mume wake. Maybe aliambia mume wake ya kwamba hana mtoto. Unaona unaweza pata shughuli issue kama hizo ndo maana zinafanya mama yake akatae Nancy.
Ni ukweli.
So Nancy, usiwekee mama yako hasira. Huwezi jua ni kwa nini alifanya hii. Pengine mali yako anaumia. Unaona? Juu as you can see size, as you can see maybe hata mimi ningekuwa kwa hiyo kiatu, maybe hata ningefanya the same thing. Because kitu ya kwanza, unaona, ni kujaribu kutetea ndoa yake. Pengine alisema ya kwamba hana mtoto.
Ni kweli.
Unaona? Unaweza pata alisema hana mtoto. Ama unaweza pata alisema the same thing, mtoto wake alikufa. Haya, we kama unaweza jiweka kwa kiatu, kama ni wewe utakuja je kuambia bwana yako ati yule mtoto wangu mwenye alikufa nimepata ako hai.
Ni kweli.
Unaona? Sasa inabidi umechukulia ile route ya kwanza. Na ile route yenye alichukua ya kwanza maybe ni kukukana. Kitu yenye pia yeye hakufanya vizuri. Alifanya makosa pia yeye, angefaa kukukana Nancy. Unaona? So tafuta tu mahali kwa roho yako, mforgive. Alafu kitu yenye atasema hapa, hata ikuwe ina hurt aje, usijaribu kulia. Unaona? Unajua ukilia, unajua kilio inakuanga na uzito fulani. Unaona? Mimi nasemanga mahali penye mtu anafaa kulia peke yake maybe ni kwa matanga. As long as mtu hajakufa. Eh? Hata siku hizi kwa matanga watu walii. Mami, siku hizi kwa matanga watu wanalia kweli?
Si sana.
Ai. Siku hizi hata kwa matanga mtu halii. Unacheki? So usiwahi lia juu ya kitu fulani, unasikiza kwanza. Hata kama utaenda kulia usilie mbele ya watu. Unaona? Kaa tu mahali, jiulize. Hata kabla ulie unajiuliza unalia kwa nini. Na hii ni mambo yenye inakaa, hii ni mambo yenye imetokea, unacheki? So kitu yote itaongelewa hapa. Hata mamako aongee mbaya, wacha shosh mwenyewe atamuongelesha, atamsikiza. Unaona?
Ni mwenyewe nitaongea.
Wacha shosh mwenyewe ataongea na yeye na amsikize. Unaona? Na kila kitu itakuwa fiti. Sidhani kama kuna mahali mtakosana na shosh. Na pia nani? Anaitwa Chelsea. Mamako akifika huku, pia wewe utajua vile una nini. Pia utajua vile una behave. Because maybe shosh atamwambia kitu yenye wewe hujui. Juu shosh najua unajua tabia ya msichana wako, si ndio? Unajua tabia ya msichana wako A to Z.
Unajua ni vipi aliacha Chelsea ndio akabaki kwa mzee.
Mm. Mm.
Na unajua ni nini kilifanyika ndio mamake akatoka.
Ni kweli. Akatoka. Ni kweli.
So vitu kama hizo ndio tunataka tujaribu tuone tumezi avoid.
Mm.
Hata ukirudi kwa mama yako, ona, usai muoneshe ile attitude ati ile unakumbuka ile siku yenye alikukana.
Mhm. Mm. Mm.
We mpende, huyo ndio mama yako.
Ni kweli.
Mm.
Unaona? Huyo ndio mama yako.
Mm.
Hata kwa wazimu.
Mm. Mm.
Wanasemanga mama ni mama, si ndio?
Mm.
Alikubeba miezi 9, na hizo miezi 9 huku unajielewa, si ndio?
Mm. Mm.
Angeamua kukutoa, sasa ungekuwa hapa.
Ni kweli.
Unaona? Mamako angeamua sasa kwa bot, ungekuwa hapa, si ndio?
Mm.
Mm.
So ni kujaribu tu. Unaona vile aling'ang'ana na wewe? Hata kama kuna mahali amekuacha, kuna mahali aling'ang'ana na wewe.
Mm.
Unaona?
Ni kweli. Mm.
Mpaka ukafikia mahali penye uko.
Mm.
So ni kujipa tu moyo
Mm.
na kuamini Mungu wako.
Mm. Mm.
So anything yenye mamako atasema hapo, mimi nimekuambia kama kuna swali unataka kumuuliza, usikose kumuuliza, wewe muulize.
Usikosee.
Mm.
Muulize ajue pia wewe ni mtu mkuu.
Mm.
Wewe ni mtu mkubwa. Kama kuna kitu unataka kujua, usikose kumuuliza. Wewe muulize.
Mm.
Na Shosha kwa hapa, mimi niko hapa, hakuna kitu itakufanyikia.
Mm.
Mm.
Pia wewe Chelsea, kama kuna swali unataka kuuliza mama yako, muulize.
Mm. Mm.
Ndio na last time huko ulikuwa umesema ai hapana, hutaki mambo yake.
Mm.
Kuna maswali ulikuwa unajiuliza kwa kichwa yako, si ndio? So kama utakuwa na swali mamako akiwa hapa, usikose kufanya nini? Kumuuliza. Unasikia? Usikose kumuuliza juu najua after hapa hivi maybe utakuwa na swali unataka kuuliza, upate hiyo time ulikuwa unataka kuuliza hiyo swali. Hiyo time ulishaipoteza. Nasemanga time ikienda imeenda.
Ni kweli.
Masaa haingoji
Mm.
mtu.
Mm.
Hata wewe mwenyewe unajua masaa haingoji mtu. Tukitoka saa hizi tuko saa 6 na 23. Saa 6 na 23 ingine itaiongoja kesho.
Mm.
Unaona? So kuna time ya kungoja ile saa 6 na 23.
Mm.
Hii time ndio tunaitumia tukiongoja mambo ya kesho, pia tutumie hiyo time yake, time ya kesho.
Mm. Mm. Ni kweli.
So nani shosh?
Mm.
Sina shukuru sana, acha tuweze kuongoja nani. Although guys wametuambia ametoka kidogo.
Mhm. Aha.
Tumepata mfanyakazi kwa nyumba.
Mm.
Wametuambia ametoka kidogo.
Mm.
Bado pia mama Chelsea tumempigia aweze kukam, tuweze kujua ni jambo gani lilifanyika mpaka akaacha mtoto.
Mm. Mm.
Na Shosh ndio ako hapa confirm that that's mama Chelsea.
Ni kweli. Mm. Mm.
Pia Shosh ndio ako hapa bado kuprove kwa mama Chelsea na kumpatia pia advice.
Mm. Mm. Mm.
Wacha mtoi si fiti.
Mm.
Although Shosh najua maybe umejipanga na mambo ya kumwambia juu unajua mtoto wako, si ndio?
Mm. Eh, nimejipanga.
Mimi simjui.
Mm.
Mimi simjui, Chelsea amjui, Chelsea amemjua juzi.
Mm. Mm. Mm.
So ni wewe hapa kumuongelesha.
Mm.
Jaribu kumni, but nilisikia sana sana alikuwa anaongelea mambo na mzee.
Mm.
Akisema mzee ndo alifanya akatoka kwa boma.
Mm. Mm.
Na hiyo ni kitu tunaelewa, huyu mzee anaweza fanya anything.
Anaweza fanya anything.
Unaona?
Mm. Ni kweli.
Huyu mzee anaweza fanya chochote kujaribu kuvunja mtu ama kujaribu kutoa mtu mahali fulani.
Mm. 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 Kweli. Ni kweli.
Kama wewe alikutoa huko, akatoa mamake Chelsea, akatoa mamake Nancy, manze si kurahisi.
Mm. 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 Eh, si rahisi.
Si kurahisi kabisa.
Kweli. Mm.
So mwenye atafika mbele ndo bado tutadeal naye, si ndio?
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ule mwenye atafika mbele ndo tutaongea naye.
Mm. Okay.
Mwenye atafika mbele ndo tutaongea naye.
Mm.
Tuombe tu, mimi naomba Mungu sana mamake Nancy aweze kuja juu huyo ndo najua ni kazi ngumu.
Mhm. Mm.
Mamake Chelsea si kazi ngumu.
Mm.
Mamake Nancy ndo kumsikiza itakuwa ngumu, I know.
Ni kweli.
Juu kama alikataa mara ya kwanza, hata ukiwa hapa maybe bado anaweza kataa.
Mm. Ni kweli.
Unaona?
Mm.
Maybe bado ukiwa hapa maybe bado anaweza kataa.
Mm.
Anaweza kataa, but wacha afike tuweze kuona. I know Shosh tutamuongelesha.
Mm.
Guys, tuombe tu Mwenyezi Mungu manze, mamake Nancy aweze kusikiza Nancy.
Nitamwongelesha. Mm.
Tuombe Mwenyezi Mungu pia mamake Chelsea akifika pia aweze kusikiza Shosh.
Mm.
Juu pia Shosh najua maybe kuna mahali mlivurutana na yeye kidogo.
Ni kweli. Mm.
Juu kama mtoto ni wako na hizo miaka zote hamjaonana,
Mm. Mm.
kuna uwezekano hapa katikati kuna mambo.
Mm. Kabisa.
Na wewe maybe unajua hiyo mambo, but pia kutuambia mambo ya familia pia inakuanga ni tricky.
Mm. Ni kweli. Mm.
Wenyewe mnajua pale mlivutania.
Mm.
Na kama ni hapa kusameana, tunasameana hapa na yaishe, si ndio?
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Tunasameana hapa na yaishe.
Mm.
Kama ni mama Chelsea kuchukua Chelsea, amchukue na tujue anamchukua anaenda kaa na wapi.
Mm.
Kama tutaamua wewe ndio unakaa na hao wajukuu wote, pia itakuwa tu sawa.
Ni kweli. Sina shida.
Juu pia tunajua wakiwa kwa mkono yako wako safe.
Mm. Mm. Mm.
Si ndio?
Ni kweli.
Pia tunajua wajukuu wako kwa mkono wako watakuwa safe.
Mm. Mm.
Then huyu mzee tutajua jinsi na ambavyo tutadili naye.
Ni ukweli.
Juu akiwa pia huku nje amuyuko safe.
Mm. Ati uko safe. Ni ukweli.
Huyu mzee pia akiwa huku nje amuyuko safe.
Mm.
Kama alikuja kwako na akakunyang'anya Chelsea, akaenda na yeye, hatujui alidunga dunga Chelsea mashindano gani.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Tukiuliza Chelsea anasema hajui.
Mhm. Ni ukweli.
Unaona?
Mm.
So kama alifanyia pia Nancy kitendo alimfanyia, we don't know kitu anaweza fanya.
Mm. Ni ukweli. Mm.
So guys manze, wacha tuweze kuongoja mama Chelsea, tuweze kuongoja mama Nancy, tuweze kujua what's popping, tuweze kujua wanaulizana nini hapa hivi, hapa katikati kuna nini. Si hatujui, wao hujui. Shosh ndo anajua na wewe.
Mm.
Watu hii wajui anything.
Mm.
So tutataka tujue ni nini kinaendelea hapa katikati, ni vita gani iko hapa katikati.
Kweli. Mm.
Unaona? Pia anko yenyu, si unaona amepotea.
Ni kweli.
Mm.
Hatujui ni nini ili happen kwa barabara.
Mm.
Nikimpigia simu ashiki. So ni must tujue pia anko kulienda aje.
Mm.
Unaona? Anko mwenye ni kijana yako, ule mwenye ni ami.
Mm. Mm.
Mm.
So guys manze, I hope tunakutana to the next episode. Tuweze kujua mama Nancy anaendelea aje, tuweze kujua mama Chelsea anaendelea aje. Msitoke hapo, tunarudi. Nika break tu kiasi, tunarudi. Maybe tutakuwa kwa the next episode. Nadhani juu hatuwezi kaa hapo tu on. Tutaenda hadi 100 minutes tukiongojea mtu. Ama hata pengine ameambiwa watu kwa nyumba na kuongoja akose kukuja.
Mm.
So akikuja tu tutawapatia update ya manze. Kama huja subscribe, remember to subscribe. Yeah, subscribe manze. Pia kama unahitaji kurusha any support, you can just rusha your support na tashukuru sana. So cameraman, tutakata tu kidogo tukiongojanga mama Nancy.